Mimi nilikuwa nimetoka kustream kuwatch hiyo rally ya Kamukunji ya ODM ya kina youth leader ya kina Wanga leo pale Kamukunji, na naweza kwambia ile kitu nilisema ya kwanza ya youth leader atolewe kama party leader, tutafute party leader mwingine mwenye ako vibrant, mwenye ako strong vizuri, mwenye anaweza articulate points vizuri, mwenye anaweza ongea vizuri kwa crowd. Nasimama na hiyo point kwa sababu every time na scroll hivi hizo video za Oburu Oginga zinaappear kwa hiyo speech yake Mbwakni inaappear na inaendelea kunipea mauchungu. Sasa hii ninapingana na watu ambao tumekuwa tukitembea pamoja, watu ambao ni mafans wa ODM kama mimi, watu ambao wengine wao ni Wajaluo kama mimi, watu ambao ni mafans wa Ruto kama mimi, watu ambao wana support broad based kama mimi, lakini wana feel ni kama napiga youth leader vita, wana feel ni kama nikisema hivyo namaanisha niko ile side ingine. Hapana, mi niko side ingine na nataka ya kwamba party ikuwe strong. Ukiangalia hata organization ya leo ya chama, sisi unasema, oh, hapa Kamukunji ndio Raila alikuwa anakuja kufanya declaration yote. Hiyo Kamukunji moja yenye declaration ilikuwa inafanyika, kulikuwa na proper stage. Ile kitu mumeweka leo hii yenye mnaambia watu hawezi panda hiyo stage, mara mnataka kukimbiza watu sijui watoke kwa hiyo stage, sijui stage inaweza anguka. Hii inamaanisha tu ya kwamba preparation na leadership ya hiyo chama iko hatarini mbaya sana. Kama stage ndio hamwezi tengeneza, hmm? Kama stage ndio nasikia, oh, hii stage itaanguka, oh, si tusipande, stage itaanguka. Watu wako crowded kwa stage, stage imejazana, watu wako crowded, unadhani ni marketplace. Sasa hizo youth leader amekaa pale ndani hivyo, amewekewa umbrella, amejifunika nao huko ndani, amejifunika hapo ndani, amejifunika na hiyo umbrella yake. Ati sasa nini stage, preparation ya stage pekee ni mbwakni, eh? Hawa ndio watu nataka kuongoza, waongoze watu waingie kwa miguu ya viatu ya Raila Amolo Odinga, waongoze watu wa Western, waongoze watu wa Nyanza, waongoze watu wa Masaini, waongoze watu wa Coast, waongoze watu wa Nairobi, ati tutafuta nayo serikali. Hawa hapana bana, hapo hapana. Sasa hapo kwa leadership umwangalie vizuri, mmeshaanza kujipiga ma own goal. Sasa imagine hiyo kitu ingeanguka mbele ya media, kila mtu waone vile kumefanyika, si wangesema hata Mungu ametuma signs, eh? Si wangesema hata Raila Amolo Odinga hajafurahi na sisi. Sasa muangalie hiyo.
Breaking news. Penye imefika ODM wameze Brufen. Penye tu imefika. Sasa hawa wameunda mkutano pale Kibra, wameenda wote, kila mtu, hakuna mtu alikuwa sawa, kila mtu amekasirika. So unashindwa ni nani amewakasirisha? Hatujui ni Sifuna amewakasirisha, hatujui ni Babu Owino amewakasirisha. Wanavalisha mzee mangozi kwa kichwa, Oburu Odinga anavalisha mangozi kwa kichwa, kila mtu anaamka tu na stress zake. Yani kila mtu alikuja na stress, akuja agombania Kibra, wakuja tu wagombane tu Kibra, waseme ODM sisi ndio kusema nini, badala wakuja tu waambie watu wa Kibra, sisi kama ODM tumefanya hii, tumefanya hii na tunapanga kufanya hii. So pale ilikuwa kila mtu ni kugombana, kila mtu alikuwa anagombana anagombana, so hakuna message walikuja kuambia watu wa Kibra. Hmm? Wanaleta wanapea mzee hard time Oburu anasahau kila kitu anasema, kila mtu ako kwa masikio yako hey, hey, hey. Kila tu akisimama hivi anataka kuongea, amesahau chenye anasema, inabidi wamwambie kwa masikio, we waambie wewe ndio kingpin, waambie wewe ndio nani. Mumeze tu Brufen. Penye imefika ni hivyo tunawaambia. ODM tulisema bila Sifuna, Sifuna angekuwa pale kungejaa, Babu Owino angekuwa pale kungejaa, lakini nyinyi makasiriko, Oburu Odinga na MCS mezeni Brufen na msahau Sifuna kwa mdomo yenu, na msahau Babu Owino kwa mdomo yenu, na msahau Osotsi kwa mdomo yenu. Nyinyi mtafute Brufen, hiyo ndio yenu.
Jana ODM walikuwa na meeting pale Kamukunji Grounds, na ni ukweli ODM imeisha. ODM ni kama hata iliisha the day Raila died. Hmm? ODM ya sahii ya Gladys Wanga na Oburu na other people imeisha.
It's high time ODM wachague a strong, huh? Hata waweke tu acting strong party leader. Oburu Odinga amechoka. That is the observation yenye tulimake jana. Oburu Odinga, the party leader of ODM, the youth leader, amechoka vibaya sana. He cannot control the crowd. He cannot control even hata kuongea tu. Oburu amechoka. To ODM sahii ni kama hata Gladys Wanga alikuwa tu hapo physically, but emotionally she was not there because what is happening in ODM. Jana kwanza ilikuwa disorganized, ilikuwa chaotic, and no one can control that crowd the way Raila was doing with the likes of akina Babu and Sifuna and other people who are strong people who believed in Raila Amolo Odinga. ODM nayo kwa ukweli imeisha, and what they're just talking about, they're just talking about the death of Raila. Bado wanaongea tu kuhusu tuko broad based government na how they want to make a new deal with ODM and UDA. Maybe hata ndo maana watu wakiitwa wapumbavu, watu wengine wanadhani ni ODM because how ODM is disorganized and chaotic.
The ODM Central Committee is meeting in Kilifi, Mombasa County, chaired by the party leader Dr. Oburu Odinga. But kuna kitu moja mmefanya mbaya. Why are you including Junet Mohamed on the affairs of ODM and the affairs of Luo as a community? Who is Junet Mohamed in Luo Nyanza? Junet Mohamed was born in Mandera na hatutakubali hii mchezo. So ODM najua kitu tumeenda kuplan hapo, kitu mna plan as the Central Committee is how to bargain with William Samoei Ruto for power. Let me tell you this. William Samoei Ruto has already selected his deputy president. So tafadhali don't force William Samoei Ruto with a deputy president among these people we are seeing here. Because no one here is qualified. First, Oburu is old and we cannot trust him with a deputy president's position. He might even leave us along the way before we go to the next general election. So, Junet Mohamed is not even a Luo. He's a Somali from Mandera. So yeye biashara yake hatuingiani kama Wajaluo. About Osotsi, Osotsi is not here and Sifuna. Kumaanisha hao wako pande ingine, hao hawako part of this central committee. But this is what we are saying. ODM tafadhali tusikuje na ultimatums kupatia William Samoei Ruto. Remember mkupigia William Samoei Ruto kura. Na saa hii huko kwa ground Nyanza ni William Samoei Ruto through Raymond Omolo ndio anafanya sana registration ya watu wapya wapigaji kura. So mkikuja kwa meza ODM, msituletee hata huyu Gladys Wanga kama deputy president, hatutakubali. Deputy president cannot be Gladys Wanga or anybody in this team. So tafadhali mkuwe na discussion mzuri. Alafu kuhusu mambo ya NDC, hiyo siku ya NDC watu watachapwa, hiyo siku watu watakimbia, na hiyo siku ya NDC watu lazima wanyoroshwe because the men in black are ready. We have prepared them enough psychologically, mentally and physically. The men in black are prepared. Some people will have to leave on that NDC day. Beef your hata beef security namna gani mpaka utasalimiwa na the men in black. Thank you.
Yesterday, the ODM party convened a meeting in Kamukunji grounds in Kibra constituency, whereby they tried to rally their supporters behind the broad-based government. And one thing surprised me. ODM, for the first time in history, it struggled to get crowds. In fact, even Bunge la Mwananchi in Jacaranda here in Nairobi, they pull more crowds than what ODM pulled yesterday. The party leader, Dr. Oburu Odinga, was struggling to speak, was struggling to give a speech. When he was asking people to raise up their hands, those ones in favor of broad-based government, majority of the people did not even raise up their hands. He is even heard saying, "Hapo nyuma mbona hamuinui mkono?" This one clearly tells you that ODM party is as good as dead. And should they do a mistake of kicking out Edwin Sifuna, then we can easily tell you that ODM is now officially dead. You can't compare the ODM of 2026 and the ODM of 2025 when Baba Raila Amolo Odinga was alive. So critically, ODM is not the same again. ODM is dying slowly.
Thank you very much. I'm Honorable Don Rogers.
Wacha tu nicheke. Ndugu yangu, hii ndiyo breaking news inafanyika saa hii. Endeni uone ODM vile inakaa Kibera. Baba, hii party ni ya watu kabila yangu moja ama ni nini? Yaani mkutano Kibera bwana inakaa ni kama mkutano ya MCA. Yaani MCA. Unaona Simba Arati amekaa hapo? Unaona Gladys Wanga, nimekubali Nairobi ni one term. Na watu chukweni Babu na Sifuna na Safina na Sifuna. Chukweni Babu na Sifuna. Chukua Babu na Sifuna. Warudi kwa hii party. Hawa vijana ndio watatengeneza hii party. Kama ODM iko na mkutano Nairobi, Kibera, na hata kuna dalili na show ODM iko na mkutano. Akinaona tu magoons ndio wako hapo na kabila yangu na watu ni watu 12. Surely, surely. ODM, baba amekufa na ODM, nimekubali. Raila one man guitar ameenda na party kaburini. Angalia Wanga vile amekaa hapo. Wanga, chukua hiyo akili yako rudisha chini kabisa. Enda tafute Babu na Sifuna warudi kwa party. Wacha kuleta ujinga. Chukueni hawa vijana warudi kwa party. ODM hizi kwa ni mkutano kama ya MCA ama ni kama ya Matanga? Eh? ODM watu wanaongea Kijaluo. Mkutano. Hii imekufa baba. Unaona vile Ruto amemaliza ODM? Hadi sasa Ruto akienda na mkutano Kibera inajaa kuliko ODM ikiitisha mkutano. Mbona why? Nyinyi why? ODM bye. ODM bye Nairobi. Wacha nicheke tu. Yaani unasikia kama wengine wanasema oh, Sifuna ende, Sifuna sijui afanye nini. Lakini ukiangalia mtu anataka kupea watu direction ni Oburu. Sasa Oburu wewe utapea nani direction? Ukiangalia hapo nyuma, hizo ni team tumbo, ni team tumbo, team aerora, team napenda tumbo. Hapa kuna karata ndugu yangu, lakini hapa mbele ODM hakuna. Oburu wewe pia ni kama unachangia mambo ya kuuza hii party, because leo ukiangalia hapo wote, hiyo ni team ating bada, team beba mkono, team tumbo, team aerora, team aonge development. Yani team wana development au ni team tumia watu vibaya. Hiyo ni team tumia watu vibaya. This time round, hey, ni kubaya hapa. Sikudanganyi. Owalo pia alishatangaza ako kwa debe ya president. Owalo kama ndio Oburu anataka kusimama president. Owalo simama. Simama kabisa ndugu yangu. Simama. Patana Oburu kwa debe. Ikifika hii wakati Oburu.
Breaking news, walisaliti hadi hata mtu mwenye amekufa. Yaani hadi baba aliwaambia hivi, nyinyi na tamaa yenu akina Junet, akina Oburu, akina Wanga, mkaenda hivi. Saa hii Standard Newspaper imewa expose na hadi hata bado ilionekana jana wale wenye walienda kusalimia mama. Sifuna alikuwa the other side ya mama na mama alikuwa roho ya baba. Sasa kama nyinyi na ukora yenu mshajulikana, kuna kwenye mnaenda kisiasa.
Ladies and gentlemen, do you know why Edwin Sifuna is not scared of the threats from the section of ODM leaders? He even boycotted the ODM Central Committee in Coast. In fact, he was not there. He said that he missed his flight, which I know is not true. Do you know why Edwin Sifuna is this confident? And can I surprise you? Do you know these guys, including the party leader, they can do nothing to Edwin Sifuna. They cannot even think of expelling Edwin Sifuna. Why? Because Edwin Sifuna is speaking on behalf of people who have instruments of power of ODM party. Do you know who have ODM certificate? Who has keys to ODM offices, head offices? It is Raila Odinga's family. That is Ida Odinga. Winnie Odinga, Honorable Winnie Odinga, Raila Odinga's daughter, likes Edwin Sifuna. Recently, we had Mama Ida Odinga saying Edwin Sifuna is going nowhere, meaning the ODM Central Committee cannot expel Edwin Sifuna. Why? Because Edwin Sifuna is aligned to people who have ODM documents. Can I surprise you again? Gladys Wanga, Junet Mohammed, and those other pro broad-based government people, they don't have ODM registration certificate. They don't even have keys to ODM head offices. Those documents are with Ida Odinga. Ida Odinga supports Edwin Sifuna. In fact, if there are people who will be kicked out of ODM, are these noisemakers. These who are calling for Sifuna to be removed. In fact, they will end up being removed. Because how can you fight somebody who owns the property that you are fighting for? Like a house, you are fighting somebody who has a title deed. Eh? Oburu Odinga doesn't have title deed ya hii nyumba into ODM. Gladys Wanga hata hajawahi iona na macho. She has never seen the ODM's registration certificate. She has never seen it. So what is giving them this pressure ya kulialia hapa na pale? It is because they sold ODM to William Ruto, President William Ruto, but they don't have the certificate to give him. Unajua siasa iko very funny, eh? The noise they are making here is to please William Ruto, ndiye aone wako kazi, wanachapa kazi. But in the real sense, hakuna kitu wanafanya. They are going nowhere. ODM iko kwa mikono ya Edwin Sifuna. Na kitu ingine, Babu Owino ni rafiki ya Winnie Odinga. Hata Winnie Odinga anaheshimu sana Babu Owino. In fact, wakiita meeting, wakiita delegates meeting ya kupiga kura party leader, Oburu Odinga anaangushwa mapema sana, na nimesikia fununu Babu Owino anataka kiti ya party leader ya ODM. Na niwaambie tu kweli, mkiita hiyo uchaguzi ya kutafuta party leader, Babu Owino anachukua. Hii timu ingine ya kina Opiyo Wandayi, sijui huyu jamaa wa Homa Bay anaitwa aje, huyu jamaa anapiga kelele sana, huyu jamaa anapiga kelele sana, Opondo Kaluma, ni sauti tu, ni kelele tu, but they have nothing. They know nothing about ODM registration. They are just making noise to please William Ruto, but kitawaramba, I'm telling you.
When Raila died, I knew ODM is over or ODM is dead too. But I didn't know it will be that fast. I didn't know it will take 3 to 4 months that ODM will be dead again. It has been so fast. And the funny thing is, watu wenye wamefanya ODM ikakufa, there are people who used to claim that the right hand men of Raila or of Baba. So the funny thing is, ODM imeenda na imeisha. And Kasongo has managed kumaliza ODM. Ime break into pieces. Now saa hizi ODM iko na fractions tatu. Wanabishana huko, wanapigana huko ndani kwa ndani. Yeah, but all in all, ODM saa hizi chungwa imeisha, chungwa imegawanywa, imeisha. And Kasongo has managed it within 4 months. Amemanage kumalizana na ODM. Inaenda kukua kibanda ndani ya UDA. And all in all, mujibambe. So endeleeni kuimba tutam, endeleeni kuimba venye mnataka. Endeleeni kuvunja chama yenyu ya ODM because of greed. Najifanya muko ndani ya serikali. Anyway, wapumbavu ni aje? You can ask yourself how timely it was. Anaenda Nyeri, nyi mnaenda Mombasa. Mnaanza kusema, oh, tunataka kujoin UDA, tunataka kufanya nini? Yeye anaenda Nyeri alafu anasema, anaambia watu wa Nyeri, nyinyi ndio mlinipigia kura. Mnafikiri naweza waacha niende wapumbavu? Na mfikirii bado.
Wapumbavu ni aje? Endeni mupeane support. Raila, chama yako imeisha vibaya. Hata penye Raila yuko hana amani. Anyway, baba, while you are away, chama yenye ulituachia tuangalie, watu wako ndio waliharibu. Sisi wananchi tulitaka iendelee, tukue ndani ngangari, tupambane na watu mundu kumundu, lakini watu wako baba, while you are away, waliharibu chama yako. And today mimi I officially mambo ya ODM sitaki. Nimenawa mikono. I've been there for the last 15 years, but sasa sahi mambo yangu na ODM, poof, I'm done. ODM kwa herini, kaeni na upumbavu yenu huko, mshaitwa wapumbavu. Poof, I'm gone. Sasa nitafute new avenues. Mtu ukiachwa unachika. Pa. Nimeenda. ODM bakini na chama yenu.
Gladys Wanga always goes like, ODM is the biggest party in East and Central Africa, south of Limpopo, south of Sahara, and north of Limpopo. Today, ODM had the biggest rally in Kamukunji, and I'm telling you, it was mega. The problem with that rally was the number of politicians were many than the crowd. The agenda of that meeting was who shouted the most, because there was no agenda at all. Complete nonsense. What is happening to your party? I now agree. Whatever Kasongo touches, die a permanent death. There is no way that is ODM. It cannot represent you. Hey, there cannot be such a fall of a biggest political party in Kenya. What is happening?
Hello.
Hello.
Vijana ya nani?
Vijana anatembea wenyewe.
Sisi tunakuja kusema ukweli.
Ukweli kabisa.
Leo nimesikia ODM wamefanya mkutano.
Yes. Wamefanya mkutano.
Alafu Sifuna hajakuwa na Sifuna ndio baba yao.
Sifuna Secretary General mwenyewe nafaa aandike kila kitu, hajakuwa hapo.
Sasa nyinyi Hiyo maamuzi yenye mnafanya.
Hiyo ni mkutano gani? Sio ya chama.
Hiyo si ya chama, hiyo ni yenyu.
Hiyo ni yenu.
Na tumeona hata kina Hassan Joho wanataka nao sijui mapati leader manini. Lakini sisi tulisema kama si baba ni babu, na kama si babu ni Sifuna.
ndio,
Sifuna na babu ndio wasemaji wa chama cha ODM. William Ruto anataka agawanishe hii chama. Ati hii chama ya ODM ibaki kwa ya Wajaluo peke yake. Coast wakuwe na chama yao, sisi tukuwe na chama yetu, Wakikuyu wakuwe na chama yao, Nairobi. Lakini sasa tunasema watu ya ODM, vile Mama Ida Odinga alisema, ODM ni Sifuna.
Inahitaji Sifuna.
Inahitaji Sifuna, si Sifuna anahitaji ODM. Na hivyo ndio tunasema wale watu wanakula kula wakinini nini,
Wakitema tema mate.
Kinaona ni sijui kwanza kengine kalingia juzi kachinga kanaitwa Samuel Makure.
Makure.
Kachinga mdogo mshenzi. Ati anaongelea ati kuhusu ODM. Wewe umeingia ODM, umeingia juzi.
Unajua nini? Wewe umetoka shule Juzi.
Juzi. Unaingia tu hivi baba, hata ndio alikuwa na mambo yake kene namna hii.
Wewe unajua kina Sifuna walitoa
Wametoa wapi ODM? So anyway, tusikape hata mileage sana.
Ni katoto kadogo.
Lakini tunataka tuambie kina Oburu Odinga, kina nani? ODM bila Sifuna haitakuwa ODM.
Hakuna chama hapo.
Na kama mtacheza, mkicheza PO Box nyumbani, kumbavu nyinyi.
2027